Yes, kama kawaida mtazamaji, ni time nyingine kabisa ambapo tupo hapa hapa na naamini kabisa kwamba ni mzima. Sasa leo tupo na msanii kutokea katika kundi la Konde Boy Music Worldwide. Sasa huyu ni bosi mwenyewe au ni Harmonize, tusizunguke sana, ambaye ametoa kari ya mwaka ambapo hii funga mwaka na hii ni funga mwaka kwake kubwa sana, na ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameandika amefunguka mengi sana na mazito. Sasa kilichotokea ni kwamba kumbe yeye alikuwa na mchiti Sarah ambaye ni mke wake, japo kwa sasa hivi haieleweki mahusiano yao yakoje au ndoa yao ikoje, imekufa au la, bado haijawa wazi. Sasa katika ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika kusema, kweli humweka yeyote huru, haijalishi ni kiasi gani au muda gani, ila naamini kusema hili litanifanya au litafanya moyo wangu uwe huru na nijione muungwana mbele ya Mungu na pamoja na wewe unayesoma. Akaendelea akasema, pia muungwana zaidi mbele ya mtoto wangu kipenzi, my first love Zoo. Baadaye akaendelea akasema, nianze kwa kusema I am so sorry my prince for not even being proud of you for 1 year and 7 months. Akasema tena zaidi, nisamehe pia kwa kutokuwa na time hata ya kuja kukuangalia pale ulipokuwa unaumwa, kwa kuhofia kuvunja mahusiano ambayo nayaheshimu sana. Tumepitia mengi na naamini kuchezea wanawake au kubadili sio sifa. Hili swala limenitesa kwa muda mrefu hadi ikafika pahala nikasema namwachia Mungu, maana wakati wake sahihi zaidi hatimaye umewadia. Ameendelea kusema kwamba nisamehe mwanangu kwa kutopata hata usiku mmoja wa kulala kifuani kwangu ukapata hata joto la baba yako. Nisamehe kwa kukufanya ujisikie mpweke au kana kwamba umekuja kwenye hii dunia kwa bahati mbaya na kukufanya usijione special. Nisamehe kwa kutokukupa huu umaarufu ambao nimeupata kwa baraka za Mungu tu na sio kwa ujanja wangu. Kukufanya uishi kwa siri ni kutofurahia neema zangu. Baadaye akaendelea akasema hivi, huduma pekee nilizokuwa nazitoa na kila kitu tangu upo tumboni mwa mama yako mpaka unazaliwa hazitoshi na wala haziwezi jenga furaha pasi na uwepo wangu. Nitaiweka wapi sura yangu ukianza kujitambua na kugundua kuwa baba yako hayupo proud na wewe kwa sababu hayupo katika mahusiano na mama yako mzazi, yupo na mahusiano na mwanamke mwingine na anakuficha kwa kuhofia kuvunja mahusiano hayo ya muda mwingi. Akasema namba 1, hakuna mwanadamu aliye kamili. Namba 2, kitanda hakizai haramu. Namba 3, ananipenda kwa dhati, nina imani atakubaliana na hali halisi, sitoweza kukubali au kushuhudia damu yangu inateseka. You are my world. Baadaye akasema na kuomba msamaha na hadharani na kuahidi kukupa moyo wangu wote, kwani hukuja kwenye hii dunia kwa bahati mbaya, ni mpango wa Mwenyezi Mungu. I love you my first love princess. Aliweza kuandika hayo maneno. Umenifanya nijione mtu mzima, nimejifunza na natarajia kujifunza mengi kupitia wewe. Akamtagi official Zuleha Konde Girl. Nilishasema privately na anasema tena na hadharani, I am so sorry to you my wife Sarah, nina imani utalipokea kibinadamu. Amen. Aliweza kuishia hapo. Sasa bado watu wanadhani kwamba bado hawaelewi au hawaamini kama hiki kilichoandikwa na Konde Boy ni cha kweli au ni kiki au ni vitu tu vya figisu figisu tu za hapa ili au kutengeneza kiki aweze kurudi tena mtandaoni, aweze kuzungumziwa au aendelee kuwepo midomoni mwa mafansi wake. Na hii ni kwa sababu inasemekana huyu jamaa mziki wake unakwenda, lakini bado anahitaji ile consistency ya kuwepo mdomoni mwa watu na asipotee kabisa. Lakini sasa baadaye mke wake Sarah aliweza kujibu, akajibu kwa povu zito sana, akasema hivi: Mungu wangu, watu kweli wamevurugwa. Mara mbili wamepima DNA ya mtoto, bado majibu ni negative. Ila kwa kuwa Umeshindwa kupata mtoto, umeamua kujipa mtoto asiye wako. Hongera adoption. Akasema hongera kwa adoption, utakuwa na roho nzuri, hukujua jinsi ya kutunza mke sababu ya maovu yako. Natumai utajua kutunza mtoto. Ukome kuongopea mashabiki zako. Da, hii posti ni Swahili language so everybody will understand. Ndicho alichoweza kukiandika Sarah, akisema kwamba wewe hauna mtoto na kwamba mmepima DNA lakini bado DNA zenyewe au DNA yenyewe imeonyesha negative ya kwanza na ya pili, lakini baadaye ukaamua kwenda kuadapt au kufanya adoption ya mtoto, yani kumfanya mtoto ambaye sio damu yako unamfanya kuwa mwanao au kuwa damu, kumchukua kimwili alafu unaendelea kuishi naye. Na hii tumeona nchi nyingi za Marekani, za Ulaya wanafanya hivyo, tofauti sana na nchi za Kiafrika kwa sababu imekuwa ni nzito kidogo, lakini kwa wenzetu wako sawa, tuna ni kitu cha kawaida, ila kibongobongo hili ni zito sana. Sasa hayo ni maneno ambayo aliweza kuandika au kuandika Sarah na baada ya kuonekana Harmonize amefanya hicho kitu. Sasa huyo mtoto mwenyewe si ukiangalia, sijajua kwa kwenu nyinyi wanazengo mnaweza mkatuambia nini, kwa sababu huyu mtoto ukimwangalia sidhani kama anafanana na babake au anafanana na babake. Mtazamaji, unaweza ukatoa maoni yako kama ni mtoto wake au ni kiki au ni vipi na ni vitu gani vinavyoendelea. Sasa sijajua kwa mtu ambaye anaweza kufanya hivi kama ni privately, asingefanya huko huko kimya kimya na akaendelea kuishi na mwanaye, lakini akaamua kufanya hivi publicly na yeye akaonyesha vitu kama hivyo. Sijajua kwako wewe mtazamaji unazungumzaje hili swala. Tunaweza tukaekana sawa na, lakini pia ukiangalia jinsi mziki wake Konde Boy unavyokwenda na inasemekana na mambo mengi sana ambayo anafanya, na inasemekana sasa hivi ameachana na Sarah au anamcheat Sarah, yuko na Kajala Masanja ambaye ndo ni bongo movie mzuri sana na ni wa kitambo sana, lakini sasa inasemekana ugomvi wao mkubwa, Harmonize hajatulia, yeye ni kiwembe, yani yeye ni chovya chovya kwa kila mwanamke au kwa mwanamke anayemtaka. Sasa sijajua kwa mtu ambaye ameoa kufanya chovya chovya kwa wanawake wengi kama inasaidia au haisaidii, hasa kwa msanii kama yeye. Tumeona wasanii wengi kama Davido. Davido ametulia sana na mke wake na hatujasikia skendo nyingi ambazo zikizungumzwa au skendo yoyote inayozungumziwa kuhusiana na Davido, tofauti na wasanii wengine wa kibongo bongo. Ukiangalia hapa Bongo na Kenya tofauti kabisa. Mtoto wako wa kumzaa umemzaa privately, lakini baadaye unakuja kumweka wazi hadharani na si katika mazingira ambayo yanaeleweka, ukaandika tu ukurasa wako mrefu kupitia kwenye mtandao wako wa kijamii. Hii inasaidia chochote au inakuwa ni nini? Kwa nini usimchukue kimya kimya alafu ikawa ukiendelea na maisha mengine ya kawaida? Mtazamaji, toa maoni yako. Amsadati, asante, endelea kusubscribe, lakini pia usisahau kutazama video zingine zilizopo kwenye hii channel. Asante, bye bye.